Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, Tiba na Afya ndio kipindi ambacho tuko nacho hapa, na mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Vipindi vilivyopita nyuma uliweza kusikia miti ya namna mbalimbali ama kuishuhudia miti ya namna mbalimbali, lakini pia jinsi gani miti hii inavyofanya kazi katika kutibu maradhi yanayokabili kwa wakati huo. Na tukiwa bado tuko eneo hili la porini huku ama shambani tukizungumzia miti dawa, miti tiba na tiba zake. Kipindi ni Tiba na Afya. Afya ni mtaji. Dokta, tuko tena hapa na tunaendelea kwa faida tu ya watazamaji. Tuko na mti mwingine huu mdogo dogo ambao mbele yetu hapa ndio umetukalisha hapa.
Sahihi, sahihi.
Tayib. Moja kwa moja.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tunakujuza mawili matatu ya kuhusu afya au matatizo yaliyokuzonga na kukusibu. Hapa kama unavyoona tuna mti. Huu mti una ua la njano. Ni mjarabu mno kwa matatizo ya vidonda. Wewe ukiona kidonda, kata tu jani lake upate ule utomvu wake, weka katika kile kidonda. Hapo umesauliana. Nakumbuka mwaka 2004 wakati namtibia mgonjwa alikuwa amevunjika uti wa mgongo mkoa wa Kilimanjaro, ilikuwa wilaya Hai,
Kanda kaskazini hiyo.
Wilaya Hai, njia panda ya kwenda Sanyajua West kule.
Ndio.
Ukishatoka pale Boma Ng'ombe, panda juu kidogo kuna kijiji wanakiita Mungushi. Niko pale namtibia jamaa alikuwa amevunjika mti wa mgongo. Sasa nikapata tatizo la kidonda, nikachukua tap nikaweka hapo hapo Mimi mwenyewe hapo hapo tatizo likawa limepona.
Wewe mwenyewe?
Pia huu mti ukija una miba miba na hata vitunda vyake pia vina miba miba. Na pia mti huu lengo na makusudia kukuelezeni na kusema nani kufanya kipindi hiki ni kwamba nataka nikufahamisheni watu wengi mnateseka na kesi. Kesi ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana.
Tayib.
Mtu amekaa miaka miwili, mitatu, minne mpaka 10, wengine kesi zinawasumbua. Basi kiboko ya kesi huyo kwa jina inaitwa Bihwe au Bishile. Dawa hii unaichukua unaichoma, ukishaichoma ikishakuwa kama vile mkaa vile, unasaga.
Mm.
Ukishasaga unapata unga. Kwa hiyo mtu akiwa anaenda kwenye kesi anachukua kidogo analamba. Sawa? Alafu akishalamba anachukua kwa vidole viwili anapaka hapa. Anasema hii kesi Bihwe au hii kesi Bishile. Bi maana hii kesi ife Au hii kesi iishe.
Au iishe.
Basi anaenda kwenye kesi. Kesi imeisha, wala usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Hii ni best, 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 ni mujarabu, mujarabu, mujarabu. Hii nimefundishwa na mbibi sehemu moja mkoa nani Kagera.
Kagera.
Mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini ile. Sehemu moja wanapaita Omkalama au Kiamlaile. Kupita kwa marehemu Sheikh Mustafa pale Katoro, basi unapanda kwa huko juu. Huko ndio nilikutana na huyo bibi, kaa amenifundisha dawa hii. Mimi mwenyewe nikaifanya kwa watu walikuwa wanateseka na matatizo ya kesi. Walivyofanya mujarabu 100%. Kwa na wewe uko uliko, kama unateseka na kesi, tumia dawa hii, utakuja kutoa shukrani.
Dokta, tukimalizia tu hapo kwenye tatizo la kutibu kidonda.
Naam.
Wengi labda wanakuwa na vidonda vile takribani mwaka mmoja, miaka miwili, tunaweza kusema vidonda sugu vile.
Sahihi.
Atumie muda gani hii kwa matumizi yake?
Kwa vidonda sugu sasa atatumia njia mbili. Atausaga huu, sawa? Apate unga ili awe anatumia
Kupaka pale.
Kuweka pale. Kwa hiyo akishaweka ikisha nani anasafisha tena anakuwa anaweka mpaka kidonda chote kinapona. Wala hakuna shaka.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukufahamisha, kukuelewesha, lakini pia kukutibu kwa njia ya vitendo vile ambavyo vinakuwa vinafundishwa hapa na tabibu wetu kwenye kipindi hiki cha tiba na afya. Tabibu yangu ni Dr. Omari Bihizi, nyuma ya kamera Jafari Chinks akisaidiana na Zuberi mwana wa Kisule. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana, msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Bonda. Kutokea hapa porini, kanda ya kati, manispaa ya Dodoma. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, tiba na afya.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.